Amesema kwenye neno. Nikanazungumza, lazima nitanunua pikipiki. Sasa sema lazima nanunua pikipiki, lakini kumbuka aliyeniajiri kwenye kibarua mzee Maropa yupo mle kanisani, bosi wangu yumo hapo, nasema nanunua pikipiki wakati bosi wangu hana. Mimi naendelea nyumbani kule wanadharau, yaani wanadharau, si wanadamu wanaangalia kwa nje, mimi naangalia ndani, naiona pikipiki wenyewe hawaioni. Yaani wasikusumbua kama wakiona unachokiona, wewe kiamini unachokiona, anza kukisema, usiangalie watu wanasema nini, wao wamekiona kwa maana. Nikaendelea, tunaendelea, kila nikifundisha. Hasa kule nyumbani ambako natokea, wakaanza kule kijijini wanazihaki, maana mimi ni mlima vibarua. Juzi niliwaambia kwamba bosi wangu nilikuwa nalima mashamba yake mzee Ruinga Watson, huyo aliyefariki, huyo mzee ndio alikuwa bosi wangu mimi, bosi kabisa. Sasa siku ya siku niko pale Mabatini na mimi nimefunga kasuti, nikasema mzee simama, sipiti sana, sababu uongo, saa hizi silimi mashamba yako, bye bye. Kwa nini? Kwa kusema sema. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sasa kule nyumbani kaanza kuleta ziaka. Eti tununua pikipiki. Wanaangalia nyumba anayokaa, unainama kidogo, ndio unaingia ndani. Ndio wananunua pikipiki. Dharau, wanadamu wanakuangalia kwa nje. Waswahili wanasema usiyapime maji kwa kuyaangalia. Bwana Yesu anapewa sifa. Sasa nikiwa kwenye mazingira hayo hayo, kumbe Mungu amenipa akili. Hebu sema akili. Ndio nilikuwa nafundisha kwamba Mungu kanipa akili ambayo hiyo haikutokana na namna ya kibinadamu. Ni sawa na vile Yesu alimuuliza Petro, akauliza akasema, hivi watu huko humsema mwana wa Adamu kuwa nani? Akasema mwingine Elia, wengine wanasema Yohana, wengine wanasema nani? Akasema umemkuta jana. Nyie mnasema mimi nani? Petro akasema wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akamwambia Petro, Petro, sio mwili na damu ilivyokufunulia kunijua mimi kwamba mimi ni Kristo, maanake ni Baba yangu amekufunulia. Kuna mambo unafunuliwa ambayo sio mwili na damu wala sio shule. Sikiliza. Na natamani Mungu kama ishivyo akufunulie mambo ambayo akili zako za kibinadamu zinanyamaza. Ni ufunuo wa Mungu kwenye biashara, kwenye ndoa yako, ofisini kwako, sio mwili na damu. Ninaamuru kwa jina la Yesu, Mungu alete roho ya ufunuo akufunulie uanze kuona fursa na nini cha kufanya lini na saa ngapi.
Amen.
Kuna wakati fulani unafanya kazi unaona hapa sio mimi. Yaani unaona unahisi tu hapa sio mimi. Unaona? Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sio elimu. Sio elimu, nashangaa tu tapa umependa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mimi nikaendelea na maisha. Naendelea na maisha. Sasa nyumbani wakaanza kusema kama wewe uje kanisani leo, wewe uko kanisani. Vipi za ibadani mwiputile. Angalia unagusa, unadharau. Mwiputile. Sasa tuiputile, umwisho jana rumbirire. Nani amehubiri leo? Nani amehubiri leo? Amehubiri wa pikipiki. Ndio wanasema mimi sasa. Lakini sio kama nanunua ni kwa zihaka. Kwa kunizihaka masina amehubiri wa pikipiki. Yaani ndio ikawa wa pikipiki. Mungu akanifunulia kwenye kazi ile ndogo ninayofanya, nikafungua account. Si niliwaambia juzi? Nikafungua account nikaanza kuweka hela kidogo kidogo. Kidogo kidogo. Wenzangu wanasema wewe unafungua account, wewe ni mfanyakazi. Maana umerogo akili, maana mwenye account ni wafanyakazi. Ila mlima kibarua huwezi kuwa na account. Mimi nikafungua account. Nikaenda kuweka hela mule, nikaweka taratibu. Siku ya siku nakuta kwenye account kuna 1,800,000 kabisa kwenye account. Naenda kuuza pikipiki pale kwa digital pale wengine shilingi pikipiki 1,550,000. Hey, na za mbele zimezidi. Nikaenda kwa mpendwa mmoja aliyokoka, nifundi pikipiki. Tumishi, mimi nataka nikanunue pikipiki. Naomba unisindikize. Twende. Nikavaa koti langu, tukaenda benki. Koti la kawaida, tukaenda benki. Muda huo benki amehamishia pale NMB pale Usongo. Tukaenda kule, nikaingia pale, nikaandika karatasi. Ndio kwa mara ya kwanza kuchukua hela kwa kule kwa kuandika na sahihi. Nikampa yule pale, nikatulia, nikafikiri labda ataanza kunihoji maswali, nikakuta anaangalia anaweka tiki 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 tiki. Kaingiza kwenye kimashine mle, kurrrr, akaanza kutoa hela. Tap tap tap. Zimefungwa na karatasi ilipana pana, sio rubber band. Kama chukua nyingi hawakufungi kwenye rubber band, kuna karatasi fulani kinene. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nilionea huko huko, kwani mimi nilikuwa najua. Nilionea huko huko, wakapanga panga. Anapania pesa pale ni nyingi kwa hesabu hapa milioni moja na ngapi? Kwa hesabu ni kazi. Inabidi mimi naamini wa benki hawakosei, nikawa naweka kwenye koti. Nikaweka, basi kanipa karatasi kile nikachukua.
Weka sahihi nyuma, kuna weka sahihi. Basi nikaa natoka, namwambia ndugu, twende hapa, hela zimetuna ziko kwenye koti. Na muda huo nilishaambiwaga kwamba mjini wanaibiaga hela. Waliniambia mjini wanaiba hela. Fikiria nani nimetafuta kwa muda. Waibe. Tumepanda sasa nini? Haisi. Tunaenda mjini, tumekaa hivi. Kiti cha nyuma na yule ndugu na mtu mimi kwa hapo. Tunaenda. Gari hapa mpaka penye mlango ule pale. Mimi na mkono huu na ukwala kama na unyanyua hivi. Nione kile kigumugumu kipo humo. Maana mjini wanaibia hela. Yaani nyinyi hivi nyinyi naona kama maona, lakini kumbe Yesu ndivyo alivyo. Mpigie Yesu makofi kama unaelewa. Yaani hivyo tukalipa pale hela. Yule bwana tunapanda gari, pikipiki tukaikaza pale ofisini, akaenda na pikipiki, nikafika pale ameshaikaza pikipiki, ananipa pikipiki na mimi sijui kuendesha vizuri, kila uweza kufika nyumbani nao, nikaendesha kufika nyumbani na washa ka indicator kwa kwamba nakatisha kwenda nyumbani, ila nyumba ninamokaa haiendani na pikipiki ya kusiriba uivi kama hivi ndani. Pikipiki inakuwasha indicator, naona indicator inaanza kukira ikebo and the right, ikebo and the right. Ha! Mama natoka nakuta, hey, mimi nikapaka pikipiki hapo. Ila tupa karatasi tunashangaa. Tumenunua pikipiki mimi na mke wangu tulikuwa na malengo, ndoto moja, mawazo mamoja. Tukanunua pikipiki. Huko nyuma alikuwa anataka kufadhaika kwamba mume wangu basi angalau tusakafie sebuleni, nachoka kusiriba. Nikamwambia mke wangu, ukichoka kusiriba, sikutaka kusiriba, uniambie ili nikusaidie tusiribe. Ila ndoto zetu za pikipiki, kuku hawezi kutotoa siku 19 mpaka zifike siku 21. Ukiondoka kwenye mayai na wewe kuna ndoto zako ulizo nazo, atamia mpaka zitotolewe. Haijalishi watu wanasemaje, atamia yale ambayo unayaona. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Yatatokea tu katika jina la Yesu aliye hai. Yale unayoyaona kwenye akili yako yao vile vile, unautaji na uona utokee vile vile kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina. Haya maneno unayosema, ukisema amina, amina na iwe kama ulivyosema. Ndio tafasiri yake. Sasa mimi nashangaa. Sasa cha ajabu sasa, wale sasa waliokuwa wanashangaa, kwanza bosi wangu mmoja ambako ndio nilikuwa nafanya barua, aliposikia Mwakalima amenunua pikipiki akachanganyikiwa, yeye hana. I see, akaenda kununua pikipiki kwa hasira. Sasa hiyo sikupata habari kwa mtu mwingine, ananiambia yeye mwenyewe. Bwana mdogo, uliponunua pikipiki uliniumiza sana. Nilimuumiza. Kumbe wewe unaweza kufanya jambo dogo, lakini kumbe watu wameumia nalo. Yaani wanadamu, sikiliza, unaweza kufanya jambo, yaani tu hapo ulipo Mwakasero umefunga tai, mwingine anatamani ufunge tai. Yaani wanadamu hawana zuri. Hawana zuri. Wewe jiangalie mwenyewe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nikaona pikipiki, nilipoona pikipiki wakaanza kuja wapambe sasa. Dada zangu na wapendwa katika Bwana wanakuja, kaka, wewe ni mtumishi wa Mungu, ungejenga nyumba. Maana nyumba sasa haiendani na pikipiki. Na nikitoka kwenye nyumba hiyo, pamba nazopiga, nafunga tai sasa. Nafunga tai, wanaanza kunisema wapendwa, jamani, wapendwa unaona wanaga tu sura. Ah, wanageuka geuka. Anasema kuvaa ndo anavaa, ila nyumba sasa. Kuvaa na mke wake. Mpaka mmoja akamwita, ni mtumishi mkubwa, akamwita mke wangu, akamwambia hivi, akamwambia mke wangu akasema hivi, nyumba inajengwa na mwanamke. Maana yake mimi ni mzembe Mwakalima. Kwa hiyo anamsisitiza huyu kumpa wazo kwamba nyumba inajengwa na mwanamke. Mke wangu akamjibu, mimi nyumba inajengwa na mwanaume. Yeye akamjibu hivyo hivyo, nyumba mimi inajengwa na mwanaume, kwa sababu anaijua akili hii kwamba kuna mahali tumetoka, kuna mahali tunaenda. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kama unamwamini Yesu kwamba atakutoa ulipo utaenda mahali pengine, mpige makofi mengi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikutie moyo, acha kuvunjika moyo. Yale unayoyaamini uwe unayasema sema. Ila tu Biblia imezungumza ole. Sasa tusome, ila tu kama unaandika Efeso 4:29 inasema neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu. Neno lililo ovu. Mungu ni Mungu wa kanuni. Ila kubariki kuna kanuni zake. Amesema neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani. Usi unazungumza mabaya. Na ndio maana Daudi anasema hivi, Bwana, ninaomba uweke mlinzi kwenye kinywa changu, mngojezi au nalinda nisitamke yasiyofaa. Maana kuna namna unaweza kusema ukakosea.
Weka mlinzi. Imani tunaipokea kwa kukiri, na imani unaweza kuikataa kwa kukiri. Petro alimkana Yesu kwa mdomo, simjui mtu huyu, kwa kusema simjui mtu huyu, mdomo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kusoma maandiko mengine, sina muda wa kupa mistari, lakini kusoma maandiko mengine yanasema hivi, waambieni wenye haki kwamba watakula matunda ya midomo yao, watakula matunda ya yale wanayosema. Yaani Mungu ni wa kusema sema, unasema. Unasema. Ndio maana sasa nazungumza, nilikuwa nazungumza kule fellowship ya Mbalizi, nikasema Mungu anipe neema, nitanunua guta. Wapendwa wako mle wananiona, nasema nitanunua guta. Ila wakinikalia kwa macho hivi ni kama haiwezekani. Liko nje. Nilipofika nje, akaja kiongozi mmoja. Amekuja na pikipiki. Pa! Tumishi. Hongera. Anashangaa maana mimi nasema sema, hata hapa nasema sema kwamba nitaendesha gari, mimi nitaendesha gari la kutembelea kwa sababu mimi sio kutembea kwa miguu. Mungu niliyemwamini anasema fedha na dhahabu ni mali yake. Unaona hilo gari nje hapo? Si mliona hilo gari? Hilo gari kali. Sasa sikiliza. Hilo gari kibibilia, Yesu amesema hivi, kama hamniamini mimi, ziaminini kazi. Kama watukubali wao wanaona kazi. Hivi mimi nawaza hapa, ukija nyumbani pale hautakuta geti la chuma, lakini humu ndani lipo geti la chuma, tena lile la kutembea. Naliona mimi. Wanaoliona geti lile, mtumishi wa Mungu, akaja mmoja, mtumishi wa Mungu, sasa umenunua guta, weka geti la chuma, uimarishe ulinzi, weka geti la chuma. Nikawaza nikinunua geti la chuma hela zitafika za guta, nitanunua tena mwezi wa 12. Nikavuta guta na geti lile sio la chuma, lakini mimi naliona geti la chuma na kujificha kabisa kule. Yaani naona kabisa kama pale patakuwa na taa kwa ndani. Mimi naona humu ndani taa ile, si mnaona zile taa za mjini zile za sola, itakuwa imekaa ndani inamulika. Mimi niko barabarani, itakuwa inamulika barabarani hivi. Ziko zinauzwa, nitanunua mimi, nitaweka kwa jina la Yesu na itakuwa hivyo katika jina la Yesu. Lazima. Mimi nimeona uwezekano wa kupenya upo. Wewe na Rebeka, inawezekanaje pombe huyu, sigara uvuti, huna washikaji, hela unatafuta, pasi tena wapi jamani? Mbona kwa imani tu unatoboa? Kwa imani tu, maana kwa vigezo tu kuna kwamba hauna washikaji, hauongi, huvuti sigara, soda zenyewe matukio. We ndio usifanye maendeleo. Kwa nini? Unajua umerogwa. Kama unaona upenyi, kuna mahali kuna shida kwenye akili. Kiara tufigwe. Muda wote hatutoshi, tusimame tumshukuru Mungu. Leo tunaagana, tumshukuru Mungu. Jana tulisema Mungu asante kwa kututendea. Leo tutamwambia Mungu achome mabaya kwenye mdomo, Mungu akuwekee mlinzi ili usije ukaikana imani uliyoitamka, uliyoiamini, usije ukakosea kwamba hapana. Unaona, usije ukasema hata kama macho ya kibinadamu hauwezi kumchagua Daudi awe mfalme. Kwa macho haya Samueli ni mtumishi wa Mungu, ni nabii mkubwa kabisa, lakini nabii Samueli anasema hakika, unasikia? Nabii wa Mungu anasema hakika, yakini Masihi wa Bwana, anamsema Eliabu. Kwa macho ya nyama anafanana ni Eliabu, lakini Mungu anasema hapana, mimi nimemkataa huyo, yuko Daudi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Macho ya nyama yanaweza kukuhesabia vyovyote vile, na wanadamu wanaweza kukuangalia wakakugrade, wakakuweka hapo, wakakuchambua, wakakuweka hapo, lakini sio anapokuangalia Mungu. Mungu ana macho yanayokuangalia, sababu ni mtumishi wangu, ni mtoto wangu, anasema atakuinua. Kwa hiyo acha kuvunjika moyo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jamani, haleluya. Kabla tujafanya maombi, nataka tutakapokuwa tunafanya maombi tuwe kiroho safi tunapoondoka. Tuseme tena karibu na karudi. Maana sadaka tumetoa, vya mnada tumeuza. Kwani kuna vile nimebaki hapa? Kama kuna mtu umechelewa wakati tulikuwa tunatoa sadaka, kukosesha. Yaani umejikuta unakosea kusema. Ni roho ya kukukosesha. Wakamtafuta Yesu, wakamvizia vizia, wamnase kwenye maneno, wapate kumtia kwenye enzi ya uliwali. Wanamtafuta, ni mwana wa Mungu kabisa. Wewe na wewe wapo wanaokutafuta tafuta. Unaona, wakamvizia vizia ili wapate kumnasa, wakamtega na maswali akosee. Na wewe sikiliza, hata kama hali ngumu, usikubali hali ngumu, usikubali, usikubali. Biblia inasema mwenye haki atastawi kama mtende. Unaelewa maana yake? Akisema mwenye haki atastawi kama mtende, mtende ni mti. Hiyo miti aina ya mitende, sikiliza nikwambie kwa ufupi kwamba inaota sana sehemu za ukame. Kuna wakati Likiwaka kwa miezi ya 9 hii, sehemu zile za ukame unaweza kuona miti imepasua pasua na ardhi. Si mnaona miti imepasua pasua na ardhi? Inaenda kufuata maji mbali ili ilete kwenye mti, ndio maana inapasua ile ardhi. Lakini tofauti yake ya mti wa mtende ambao Biblia inausema kwamba mwenye haki atastawi kama mtende. Mtende kipindi wakati miti mingine yote inafuata maji mbali ilete kwenye mti, lakini mti wa mtende maji yanaufuata mti. Unaona tofauti yake sasa? Ndio penyewe Mungu anasema mwenye haki atastawi kama mtende. Wakati wa shida wanasema vitu vimepanda bei, wewe utaendelea kubadilisha nguo, chakula, yaani maisha yatakuwa pale pale, ila jichunge kwenye kutamka maneno. Jina la Yesu libarikiwe. Mungu akusaidie. Funika macho yako pale ulipo. Funika macho yako pale ulipo. Ndio. Yesu akatamka akasema, pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Bila Yesu tumekwama. Na kusikwa huruma za Mungu. Inawezekana hujampa Yesu maisha yako au hujamkiri kama Bwana na Mwokozi. Upo kwenye ibada hii. Kabla tujaomba, nataka niombe na mtu huyu ambaye unasema nataka mtumishi wa Mungu niokoke. Nataka nikuombe hapo hapo uliposimama. Unataka kupatana na Yesu. Duniani tunapita, mwenyeji wetu yuko mbinguni. Na wewe unajua kabisa kwamba hujampa Yesu maisha. Acha kujikaza, ungi kasiaga. Mkubali Yesu, fungua mlango wa moyo wako. Yesu anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha hodi. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango nitaingia kwake. Hawakuelewi. Wewe jikabidhi kwa Yesu. Sema, Yesu, maisha yangu natoa kwako. Usikae nusu kwa shetani. Asante, mnaenda kunyosha. Bwana Yesu, asante kwa mikono hii. Wameinua kwako, unawajua na unasema hupendi hata mmoja potee, bali wote wafikirie toba. Na ruhusu nguvu yako ya ajabu kuvunja mikatale na kamba za shetani kwenye miguu yao. Kwa jina la Yesu aliye hai. Mashetani, roho ya kutokuamini na ikatana kuipinga katika jina la Yesu. Adui huna nafasi kuanzia sasa. Yesu, nakushukuru kwa sababu umesema atakayenikiri mbele za watu nami nitamkiri mbele za Baba na mbele za malaika watakatifu. Katika jina la Yesu. Hawa Mungu hawajaogopa umati wa watu, hawajamwogopa jirani yake. Yesu amejipendekeza kwako katika jina, sikia kuomba kwake katika jina la Yesu aliye hai. Naomba uliinua mkono, sogea tu mbele hapa nikuongoze sala ya toba. Mpeni nafasi. Sogea dada, njoo, sogea. Njoo tu mbele mara moja, dakika chache, tuna muda mchache, nataka tuombe kwa ajili yako. Asante, njoo tu mbele. Asante. Majiunge na hao. Hata kama kuna Yesu, njoo jiunge nao hapa. Ndio. Yes. Yes, asante. Sogea tu. Hata kama kuinua mkono, njoo patana na Mungu. Njoo, sogea mbele. Tuombe kwa ajili yako. Asante mama. Mungu akubariki. Asante dada. Asante. Hata kama kuinua, njoo tu mbele niombe kwa ajili yako, tukuombee. Asante. Mungu akubariki sana. Sikia niwaambie, mama mliopita mbele na nyie binti zangu na nyie dada ambao mko hapa. Sikiza nikwambie namna ya Mungu alivyo. Hivi sio kwa akili zako. Mko wengi amekuchagua wewe. Mko wengi amekuchagua wewe, sio kwa akili. Hamna mwanadamu anaweza kujiokoa, hamna. Lakini Mungu amesema atakayenikiri mbele za watu na mimi nitamkiri mbele za Baba. Kuna siku tutaondoka duniani, utamkuta huyu Yesu ulimpokea, atakupokea, atakukaribisha. Ndio maana unapita mbele kwa ujasiri. Hongera kwa ujasiri. Watu wengi wanafika mahali wanagombana. Hivi sasa na hii vita ni vita endelevu. Muda wetu hapa haututoshi, lakini ni vita. Ukifika nyumbani, pambana na hao wanaokuzuia. Pambana na hao wanaozuia wewe usielekee kwenye hatima yako. Kuna mahali ambako Mungu anataka ufike, lakini mashetani wanazuia, wachawi wanazuia, wengine wanakaa nao, wengine umejenga nao karibu, lakini wanawaza mabaya juu yako, juu ya biashara yako, juu ya ndoa yako, wanatamani ufilisike. Na wewe jichunge kwenye kusema. Tamka maneno ya imani. Tumesoma kwenye Biblia kwenye Yoeli, anasema kila aliye dhaifu aseme mimi ni hodari. Wewe jisemee kabisa, mimi sio yule, mimi nimebadilika. Ukitoka hapa uondoke ukijua kabisa mimi ni mpya. Na mikono yako sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako jioni ya leo. Umesema na mimi, umesema na maisha yangu. Nimejijua e Bwana ya kwamba nimekosea kwa kinywa changu, nimekana imani kwa maneno ya kinywa changu, lakini jioni ya leo umesema na mimi kwa habari ya kutumia kinywa katika jina la Yesu. Wewe Yesu umesema aliye dhaifu aseme mimi ni hodari. Jioni ya leo e Bwana, mimi niliyekuwa maskini leo sio maskini tena. Ninaukataa umaskini kwenye maisha yangu, kwenye ukoo wetu, kwenye ndoa yangu, katika jina la Yesu, kwenye mtaa ninakoishi, kwenye nchi ninayoishi, ninakataa umaskini katika jina la Yesu.
Kuanzia sasa mimi ni hodari, mimi ni hodari katika jina la Yesu. Ninakuomba e Bwana, choma mabaya yote kwenye kinywa changu, nisitamke yasiyofaa. E Bwana, nitamke yanayofaa katika jina la Yesu. Kila mitego niliyotegewa na mashetani kwenye ulimwengu wa roho ya kwamba mimi ni masikini, leo nakataa umasikini wowote uliotengenezwa kwa maneno yangu au ya watu wengine. Jioni ya leo ninaifuta roho ya umasikini kwa kinywa changu, napokea utajiri kwa kinywa changu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho yoyote inayonikosesha ili nikosee kwa kinywa changu, jioni ya leo ninaipiga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila madhabahu iliyonishikilia ili mimi nisitoke, ili mimi nisipenye, jioni ya leo ninaifuata, ninapiga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa najitamkia baraka. Nafsi yangu, wewe sio masikini, wewe sio wa kukopa, wewe sio wa madeni, wewe ni wa kukopesha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kuanzia sasa napokea mafanikio kwa kinywa changu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, ninakuomba weka mlinzi kwenye kinywa changu, weka mlinzi kwenye kinywa changu, nisije nikakukana, nisije nikakukataa. Jioni ya leo napokea ulinzi kwenye kinywa changu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana, unisaidie, ninafanya vita na kila roho inayonisukumia mimi kwenye maisha magumu katika jina la Yesu. Umasikini uliotengenezwa na wachawi wakanitupia, jioni ya leo nabatilisha kwa maneno ya kinywa changu katika jina la Yesu. Enyi wachawi, sikia neno la Bwana. Mimi ni mbarikiwa, mimi ni tajiri, mimi sio mgonjwa, mimi nina afya katika jina la Yesu. Mimi na watoto wangu na ndoa yangu na ukoo wangu tuna afya, tuna afya katika jina la Yesu. Napokea afya jioni ya leo kwenye madhabahu yako katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi. Hebu mshukuru Mungu kwa kinywa chako peke yako. Bwana Yesu, nakushukuru kwa neno lako. Asante kwa ajili ya kina mama hawa karabashandarabakuya rikapasataka. Asante kwa ajili ya watoto, asante kwa mabinti, asante kwa wazee. Ee Mungu uliye hai, ninawatamkia baraka, natamka baraka, natamka baraka, natamka kufanikiwa, natamka kuinuliwa katika jina la Yesu. Karabashanda rikapasakata rikapasakatata katika jina la Yesu. Enyi mashetani, mmekamata afya yake, mmekamata maisha yake katika jina la Yesu. Rikoposakatata katika jina la Yesu aliye hai. Yesu, nguvu yako ya ajabu Baba inaachiliwa sasa, inaachiliwa sasa kuwafungua watoto wako, kila kifungo kinakuachia katika jina la Yesu aliye hai. Kifungo kinakuachia, kifungo cha umaskini, kifungo cha magonjwa katika jina la Yesu kinakuachia katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu, nguvu yako ya ajabu iende kupita sasa. Kandarabashaka rabasekeria baba baba rababababa katika jina la Yesu, usiwache hata mmoja. Nguvu yako ya ajabu Yesu ikaende kumfunika katika jina la Yesu aliye hai. Utukufu na heshima na kurudisha Bwana Yesu, unastahili. Kwa jina la Yesu tuseme amen, amen.